Alitokea mwanasiasa mmoja kwenye taifa hili, nikazungumza naye, akaniita akaniambia, Jesca, nimefuatilia ziara zako toka 2021 baada ya kuapishwa kuwa mbunge 2020. Kote ulikokwenda unatumia gharama kubwa sana kwa wananchi. Na kushauri usitumie gharama kubwa kwa wananchi, tunza fedha, cheza na wajumbe. Tunaelewana? Akanambia unapita njia ndefu mno, wewe tunza fedha zako, kipenga kikilizwa, kusanya wajumbe kama utagombea kupitia Chama cha Mapinduzi au chama chochote, tunza fedha kwa ajili ya kuwapatia wajumbe. Nikamsikiliza akaongea akamaliza. Mnajua nilichomjibu? Niwaambie? Niwaambie? Ni hivi, mimi ninateswa na kitu kimoja kikubwa na ninajivunia kukisema hapa mbele yenu. Nilimwambia yule kiongozi wa siasa kwamba kila nikisikiliza nafsi yangu, sauti ya ndani kabisa inaniambia timiza wito wako, na wito wako usijali tumbo lako, jali wananchi wako. Nataka niwaambie jambo moja. Mimi nikitaka kutumia fedha zangu kwenda ninakotaka ninatumia, na ni msingi niona huku. Toka mwaka 2021 nafanya hizi kazi, lakini kinachonitesa ni wito ulioko ndani yangu. Ninasikia msukumo wa ndani kabisa ya kwamba fanya kwanza, timiza wito, timiza wito. Na nilimwambia yule kiongozi, nikamwambia najisikia kutoka rohoni, natakiwa nitumie wananchi, sio tumbo langu. Fedha ninazozitumia kwenye ziara kote ninakopita, ningeweza kuzitumia kwenda Dubai kufanya biashara.